Muislamu kushiriki katika mambo yanayohusu ibada ambazo si za Waislamu, awe ni Myahudi au Mnasara au Almajus au washirikina wengine wapagani na wengineo katika washirikina wenye kuabudu mizimu. Mathalan, umeitwa ukajenge mzimu, labda kuna sehemu ya watu wanataabadi wanafanya mzimu, sasa pamejengwa kibanda au kuna watafuta fundi, wewe ukaitwa uende ukajenge katika sehemu ile ya mzimu, ni sehemu ya ibada yao, haram alaik, ni haram juu yako. Au umeitwa ukatengeneze jengo la ibada la Mayahudi au ukatengeneze jengo la ibada la Manasara na wewe Muislamu, hadha la yajuz. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kwa majengo yao na shughuli zao, wewe pengine ni fundi umeitwa ukatengeneze fundi umeme au fundi bomba au fundi seremala au fundi kadha, fundi mwashi, fundi mason, umeitwa kule ukajenge, na ni sehemu ya ibada, haifai kwako wewe. Ama katika mambo mengine ya kutaamali sisi na wasiokuwa Waislamu, muamala uko huru. Kama si katika masala ya ibada, amekuja kwako ameomba kazi, labda ataka kazi ya kilimo, mpe kazi kama ipo, kama yeye aiweza, mwajiri. Au wewe unaomba kazi kwake, kazi kama hiyo ya kilimo yake yeye, unajua kwamba hili jambo ni jambo lake yeye na maisha yake, si jambo la ibada yake. Kama ni jambo linafungamana na mambo ya ibada, basi hautaruhusiwa wewe. Ndio maana hata ulama wa Kiislamu akiwemo al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala amezungumza, na haya tulishazungumza kuhusu masala ya Christmas na mengineyo, kwamba haifai pia katika misimu kama misimu ya ayadi za makufara kuwauzia bidhaa zao wao. Mfano ukauza maua, wajua kwamba huu ni msimu sasa watu wanahitajia maua, ha? Au ukenda ukauza chakula ukawauzia wao kwa sababu ya idi zao na sikukuu zao, au ukawauzia ukaona sasa ni wakati wa Christmas umefika, watahitaji watoto wao kuvaa, ukaita nguo ukawauzia. La yajuzu dhalika, kwa sababu ni kushirikiana nao katika ibada zao za kuabudu msalaba. Haya ndio wanayozungumza wanawachuoni. Kwa hiyo haifai kushiriki katika ujenzi wa vitu kama hivi, ni haramu, haifai kabisa. Na wewe utakuwa una nasibu pale, una nasibu, una fungu pale katika ile ibada inayofanyika. Na man taraka shay'an lillah awadahu Allahu lahu khairan min dhalik, anayeacha jambo lolote kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, Allah humfanyia badali yeye iliyokuwa bora kuliko hiyo. Unaweza ukaona kwamba hii ni fursa nimeipata, wacha nifanye kazi, lakini ikawa ni maangamivu kwako wewe, na ukaiacha pengine kazi, Allah akuletea kilichokuwa bora zaidi ya hiyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.